Itaweki. Sasa kuna mchungaji mwenye ndani yake ako na mafuta ya kutoka kwa Mungu, from the Holy. Huyo mchungaji unasikia kila saa Mungu anasema ule ni moto, ule ni moto. Na ni kweli Roho wa Mungu alikuja akiwa kama moto. Mungu tena amemanifest zile ofisi ndani yake, kazi ya Mungu ndani yake, ameeffect ministry ndani yake kama hiyo Emmanuel. Bwana asifiwe. Kutoka hapo hiyo madhabahu, hii madhabahu sasa haikuagi na kitu kingine, iko na laini mbili, inakuaga na laana ama baraka. Bwana asifiwe. Na hiyo laana ama baraka mtu ndiye huikujia yeye mwenyewe. Haleluya. Na haswa usitaki hata kidogo kuinukiana na mchungaji. Mchungaji mkianza kuinukiana, tuseme mnainukiana na mimi. Mimi uko na uwezo wa kunisengenya, kuniongea, kufanya mambo yote. Lakini mimi kwangu nikihisi vibaya na wewe, unapokea raha. Are you getting that? Bwana asifiwe. Haya, ulize hiyo neighbor ukimalizia anaelewa hiyo mambo. Na iko hivi mtu wa Mungu. Laana ya mchungaji ni hatari sana. Nimekwambia mchungaji mnaweza tukanana na yeye. Mkosane na hapo kwa ploti hoya, mtukanane na yeye. Wewe unamuita ubwa, pusi, nguruwe, naye hata asipotamka kitu, roho yake inajibu la inakulaani, inakulaani, inakulaani. Nayo laana ya mchungaji, nataka hapa mshike na muelewe. Laana ya madhabahu inapopata maisha yako ni kali sana. Na ikija mtu anaona kama ni mzaha. Si unasikia ni moto already? Bwana asifiwe. Hiyo moto hiyo ni moto ambayo ni ya Mungu. Hiyo moto iko okay, mchungaji kama mimi. Sasa hivi nimekubalishwa kuongea mambo ya Kenya mzima na kuitabiria. Kwa hivyo moto yangu hakuna mahali hairadi Kenya. Bwana asifiwe. Hii mafuta niko nayo ndani yangu. Ikiamua, Mungu akiamua ijitetee, itajitetea tu yenyewe. Inajitetea, mafuta hujitetea. Yaani Mungu hutetea mafuta yake yeye mwenyewe. Unaona vijana fulani wanachekelea Elisha, wanakufa wote. Hakuna Elisha aliwachukulia panga akawaua, kulitokea tu kitu mnyama ikakuliwa yote. Kwa hivyo ndani ya madhabahu kuna laana inatokaga ndani ya madhabahu. Na ndio ni vibaya sana kuargue na mchungaji. Ni vibaya sana kunena mambo ya mchungaji bila kujua nini unafaa. Mchungaji anapokuambia fanya kitu, fanya. Ng'ang'ana ufanye. Anapokuambia usifanye hivi, usifanye. Sababu ni yeye amebeba madhabahu, sio hii building. No, it's not this building. Madhabahu iko ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Na ukijua umeisababisha mchungaji fulani akasirike, in this life we are, ukafanya mchungaji akasirike, akakuhitaji mahali hukuji, akakasirika na wewe, ama ukakuwa na kikundi fulani mkaparticipate kupasua kanisa ya wenyewe. Haleluya. Mchungaji ukimkasirisha, umkasirisha, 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 una attract, unapozidi kumkasirisha, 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 na una attract kitu inaitwa laana. Na laana ya wachungaji inakuwa mara mbili. Kuna wachungaji ambao wanalaaniki wakitaka kulaani, yaani kazi yao ni kulaani. Are you getting that? Kuna mchungaji ndani yake hana baraka, kazi yake ni kulaani. Tena uchoke mwambie yule neighbor, get that. Msalimie wewe, mwambie shika hiyo neno. Hii ni 11:20, Kumbukumbu la Torati 11:29 inasema hivi. Kumbukumbu la Torati 11:29 inasema 29, 29. Nani anaiona 29? Inasema hivi, Mwenyezi Mungu atakapowafikisha kwenye nchi mnayokwenda kuimiliki, mtatangaza baraka kutoka mlima Gerizimu na laana kutoka mlima Ebali. Kanisa ni inakuaga in two category in the world. Kuna kanisa ambazo zimebeba laana, hiyo haina baraka ya mtu. Mchungaji wa pale ako na laana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo chochote anatakasaka pale ni laana. Na pia kuna mlima mwingine ambao ni wa baraka unaitwa Gerizim. Sasa iko hivi. Mchungaji kama mimi unajua nimeilaaniwa, si ndio? Mimi nipitia kwa laana. Na mwenye alinilaani hata nilipomtafuta anibariki sikumuona. Nilimtafuta 3 months mfululizo, alikuwa mgonjwa karibu kukufa. Nilimtafuta bana, nampigia simu, halo, uko wapi? Nataka kuonana na wewe. Niko Nyandarua, niko Hoya, niko Hoya, niko Hoya.
Ni sababu sijui biashara gani. Sikumpata. Siku moja tuliondoka na huyu bibi yangu tukaelekea kumtafuta Hoya. Hapatikani, hakupatikana kamwe sababu haja yake ilikuwa nikufe. Alikuwa amenilaani nikufe. Haleluya. Sasa mimi mwenyewe Mungu ikafika mahali lazima angeniconnect na sababu alikuwa bishop. Lazima nikiconnectiwa na bishop mwingine anibariki. Sababu ile laana haikuwa ya kupenda kwangu. Ni yeye aliniandalia ibada, akataka kunifanya bishop na njia zake na akaninulia maibada ndio nikubali hivyo, sababu kama ningekuwa sijafungwa mahali singekubali. Alikuwa amenifunga kabisa nifanye venye yote yana. Yaani hata kuna wakati alifanya nidanganyane. Alikuwa amenifanya mdanganyani. Nadanganya watu, imagine. Kabisa. Yaani yeye ni mdanganyani, ni mwizi wa mambo mingi. Mwizi. Bwana asifiwe. Ni mwizi kabisa. Alikuwa anafanya nidanganyane. Akanilaani, nikagojeka, mambo yako ikasababika sana. Sababu haikuwa mapenzi yangu na sio sikuwa nimekosa kunyenyekea ama kutii. Aliponilaani, nilipoondoka mikononi mwake, Mungu alinipeleka kwa mchungaji mwingine akanibariki. Na nikabariki. Are you getting that? Na nikatakaswa, nikaoshwa spiritually, tukaondokeana hivyo. Na ngoja nikwambie, mtu akikulaani, akuombee kukulaani na Mungu akubalishe akulaani, wakati utatokea kwa hiyo laana, mwenye alikulaani ni lazima umshughulikie mpaka asahaulike. Ngawajiona matirani. Si alikulaani, si alitaka ukufe na uondokee mambo ya injili na usahaulike hii dunia. Na Mungu akaja akakuinua na akakutetea, anakupeaga number one mandate ya kushughulikia adui, sababu huwezi endelea akiwa katika ulimwengu wa roho, lazima amalizi. Kwa sababu watu wengine wanaulizaga, mchungaji Njoroge kwa nini anajitetea? Sijiteteagi mimi. Hapana, si nilikuwa unajua yule sasa alipoona nimeinuka mpaka wa leo, hiyo miaka yote tatu hakufurahia. Kwa hivyo aling'ang'ana kunikimbiza na already mimi hatukuwa pamoja. So what went on ni ya kwamba ameniharibu kunitendea mabaya. Nilipoamuka mimi Mungu akanipa nguvu ya kujilipishia. Na nimefanya hiyo kazi na njia kubwa. Ni Mungu aliona nimelaaniwa bila sababu. Bwana asifiwe. Na nikaenda mimi nikabarikiwa. Kuna laana nyingine sasa. Ukisikia mtu kama wa hii kanisa amecheza na Mungu mpaka anafika mahali anaambiwa na mpaka na ndoto na wengine, we enda kwa huyo mchungaji akubariki. Ngoja nikwambia hakuna laana baya kama hiyo sasa. Sababu ni laana ya kujitakia mtu mwenye anaambiwa hivi hataki kufanya hivi. Anaambiwa hivi na mchungaji hataki. Anaambiwa tii hataki kutii. Finally na karibu na mimi chenye atapokea ni laana finally. Juu sitamfukuza church. Siwezi mwambia toka church uende. Hapana, si kwa hiyo kiti. Na kosa kutii madhabahu, lazima laana itamuandama. Hiyo nayo laana ikifika mahali ya kwamba imetoa mtu kwa wema wa Mungu. Uende na huko nje. Si umeondoka na laana hapa. Si umelaaniwa na madhabahu hii ambayo iko na baraka, umetafuta laana wewe mwenyewe. Hiyo laana sasa kuiondoa ndio kibarua. Haleluya. Mtu akuwa amecheza na bishop, akacheza na mtu kama bishop. Unadhani kucheza na bishop upasue kanisa ya bishop ama uchezee bishop na hapo kama mshirika upatwe na laana yake? Ile laana sio, unajua sasa mwenye tuseme wenye wananiogeaga hapa mambo kama hayo na wananichezeaga hapa, hiyo bado haijakuwa laana. Hiyo ukijua kama saa hii umekuwa ukiongea mambo ya mchungaji kama mimi, mnaketi mahali watu tano mnaongea kunihusu, kwenu kunihusu, mambo negative negative, na bado unakuja hii church, unafaa kujua ya kwamba unacheza na moto na sio vizuri. Bwana asifiwe. Na chenye kinakutafuta ama unasaidiwa na wengine kutafuta ni laana. Sababu ukicheza na mtu tuseme ni level ya bishop. Level ya bishop, unadhani kuenda kwa bishop ndio akaondoe laana, utaenda namna gani? Bishop ambaye ni wa Mungu na ameitwa na Mungu ucheze na yeye, na qualify kulia siku moja sababu yako, ujue hiyo machozi amelia sababu yako, itabidi siku moja alie ya uzuri. Na hiyo machozi ya bishop ndio itoke. Sijui hapo sio pale unaendaga unaambiwa kukuja ile sadaka unataka wewe mwenyewe. Ndio nasema level ya bishop. Kuondoa bishop, kuondoa laana.
Lazima umpelekee bahasha na umpelekee bahasha hivi sadaka na mashopping mpaka iangalie hivi yeye mwenyewe machozi ijitoe. Na ikikosa kutoka uende ukafanya angalia uende uwire nditiriki. Kuna watu wanasikia wakiambiwa haya we ende baraka fulani kwa Reverend Njoroge. Mimi ni Reverend sio bishop. Lakini kwa ubishop si uko mbali, the next level I shall go one day is a bishop level. Wewe si yeye kwa bishop no wa ngiri ta 40 bishop machozi wezi mwagika na less than 40,000. Hata kwambia amekubariki na hajamwaga machozi hakuna kitu unafanya. Si alimwaga machozi sababu yenye ulifanya. Ulimuogea karibu kanisa yake, wewe ukaenda. Unaenda lakini bado uko na yeye. Eni, ni anafaa kukurelease ukahudumu kwingine kama unaenda kwingine. Hapo huwezi kubadilisha uharibu hii kanisa, uharibu ile na ile. Hapana, lazima uhurudiwe na laana. Na hiyo laana kuidhidroiwa na level ya bishop. Nimekwambia bishop ambao wale mabishop ambao wameitwa na Mungu na wamebakia na ni watakatifu. Hey, ambao ni wa Milima Gerizim. Ucheze na yeye kuidhidroa hiyo laana, atashika bahasha hivi. Kama machozi haitatoka. Kuna mwenye anasaidia kukurudishia hiyo pesa ukatafuta ingine. Haleluya. Ah, na ndivyo anafanya anakuambia tathiĩ ũke wega dada kana andũ. 40,000 na wikite shopping wakati umebeba ikwa, mayams, whatever indo ta icio. Kuna dada hapa fulani alikuja nimbariki na mnakumbuka Sunday moja wewe. Sunday moja alifika mapema tulikuwa na ibada fulani hapa akaniambia Pastor Njoroge, Reverend Njoroge, nataka unibariki mimi. Nimekuja unibariki. Kamwambia nikubariki saa hii asubuhi. Kwanza soma ibada alafu nituongee hiyo mambo baadaye. Tuliposoma nikaambia chairman wangu, huyu mtu mwambie ende atafute 20,000 aweke kwa bahasha na uhesabu akikuja wakati atakuja uhesabu. Si nimemlea miaka mingi nikamfanya mpaka mtumishi. Wanjiru kana karia gaku turakorete na barari. Ukikuta mtu ako na mapesa mingi kutoka Amerika, akwambie kijana ama kale kasichana kako, kale katoto kanaibaga, akwambie huo mtoto anamtaka. What will happen? Nyuko na mwana ucio? Utapenda huyo mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Hatushikagi watu ama tunakuwazuia kufanya mapenzi yao, lakini tuliambiwa venye Gideoni atakuambia fanya fanya hivyo. Nikamwambia 20,000 siweke kwa bahasha. Juu nimetoka naye mbali. Nimetoka naye mbali. Na nasikia naweza enda kuolewa kwingine. Kuna msichana ataachiliwa bure. Urere mwana abwendeke ni mundu ungi uriri munene andikwo wira riu niguo araigua ithe ti ithe. Wanjiru ndiri kunyorotha ige nikuiga kagoti uguo ngwire oh ii sawa nimelea kamutu nikakubwa. Come welcome we talk. Hallelujah. Bwana Yesu, nikamwambia chairman 20,000 zipangwe kwa bahasha sasa niite ndio niweze kulia. Siwezi lia sababu ya 2,000. Nilie machozi ya marabaganda rabaganda. Huyo ni servant naongea mambo yake servant. Pastor wangu hapa nimelea. Hey, abu akuje baraka kwangu atoke na 500. Irio iria gwakwa irio iria ũrĩte gũkũ ũtarĩhĩte nĩ cigana? Na semina njĩtanaga. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi sababu ni Yesu mwema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sasa ni level ya reverend. Hiyo ni level yenye niko. Huyo nikamwambia ni servant, nikamwambia alikuwa servant ya deacon. Nikamwambia uende utafute 20,000 ukuje chairman atahesabu nigetha maithori makwa maitĩke moime ma kĩrathimo. Wakati nasikia mtu anaambiwa ukute bishop fulani, reverend fulani akubariki, sijui akufanye nini akufanye nini. It's not a joke. Wewe ni itherũ wĩna rĩo gĩtĩ-inĩ. Lakini ikifika ni laana imeingia. Withdraw that curse. Hata imagine maithori ma mũndũrũme makĩendwo maume marimu marimu oya marimu marĩ wanjina no makirwo marekuma. Nani ameiona hapa nikibariki watu? Hamjaiona nikitoa machozi? Wakati nilikuwa nabariki Pastor wa Meru, mliona aje? Haiwezi jitoa. Inatokaga wakati presence imeshuka.
Maithori ma mundu tarĩ na miaka 40 korathaka namo we. Mtu akija kanisa hii kuendea baraka ni ofisi tukae. Aniambie kwanza anaenda wapi, nani amemnenea aende. Ni gharama, ni mambo. Na kama lazima uende, gharama ndio hii ya msichana kuachiliwa. Haleluya. Sababu unaona wazee wengine wanakataka kwenda kwa in-laws. Why? Ni sababu gharama yenye ni wasichana ni kubwa. Mwiritu hadi wewe wa kabila fulani, kabila fulani, kila kabila iko na mambo yake. Enda huko Murang'a usikie mama kwa geti kwa ndoa sio 500 kama Wakikuyuni hapa hapa. 500 kwenye tulikuwa. Haikuchukuliwi 3000. Nilikuwa naona kama ni mzaha pale kwa gate. 3000. Naenda nema neo magurera ba. Wapewa wanunue raba na wakule vyema jioni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ha, tena nipo jihadhari laana duniani. Na kama wewe ni wa Emmanuel, hata upende usipende, kama Mungu ndiye alikuleta Emmanuel, hudumu hapa, hudumu na wema wa Mungu. Na usitafute laana. Withdraw laana Emmanuel ni kazi ngumu, sababu hii kanisa bado ni kubwa. Za National Church, muhunjia wa National ti wa na ureciria ati umukore na igana umutice. Ni undice nginya na ngiri. Wanjiru, kuna watu hata hapa walimekuwa wakinitaka kuniletea tu mapesa hivi hivi, waniombeza sanamu, nikakataa. Mimi sio mtu wa sanamu, mimi sio mtu wa manyama, na kulanga maboga ninatosheka. Kazi ya Mungu inaendelea. Haleluya. Sasa ukitanyita ndeto icio. Nisikia mtu anaambiwa aende kwa Njoroge ende baraka, mwambie nĩ egũka wega. Maithori maranyitĩte nĩ ũndũ wake rĩ, rĩu njite ma wega na matingĩitwo nĩ ciringi 1,000. Hata 10 ni mbaya bana. Ni lazima ufanywe kitu mpaka ukiona wachungaji unatoroka. Unasema gai. Ni ndikwenda itherũ na ure ukura. Ni cia Njoroge mũrari. Mnaongea sababu sio sababu watu wanaongea mambo ya wapasta bila kuogopa, Reverend Njoroge bila kuogopa. Why? Babu wanaona ni hivi hivi. Wakati laana itakupata. Kuondoa hiyo laana huwa inagharimu mtu. Haleluya. Na kulingana na venye umekuwa na marafiki mkiongea mambo hii madhabahu, pengine na hapo na marafiki mkikutana hoea hoea. Uliza hiyo neighbor kama anaona kama kuna laana anatafuta, muulize kama kuna laana. Unaona kama unatafuta laana? Yaani kutoka ukuje hii church unaongea namna gani? Unapelekananga aje na Reverend Njoroge? Unaongea mambo yake namna gani? Bwana asifiwe. We, na kama umeanza hiyo mambo na umekuwa ukipatana na watu mnaongea opposite yangu ya hii kanisa, the only thing you can do ndio hiyo line ikatike na hiyo roho isikuandame siku moja. Nimekuambia ku withdraw that curse, it means a lot. Na inagharimu sahi. Unajua nitaita wazee wa kanisa hapa niwaambie wale wazee kusija hapa ndio tuongee mambo yako, wanahitaji buzi. Gai. Mimi ndio nibarikiwe, niligharimika sana. Hata kama nilibarikiwa bila kufanya dhambi na bila kukosea mtu. Tuligharimika sana na Njoroge, karibu tuliuza vitu nyingi sana ndio Mungu aonekane. Haleluya. Sababu hakuna kitu ya withdraw bure. Bwana asifiwe. Lazima tujihadhari laana ndani ya madhabahu. Ni sababu wakati utaambiwa ukujie baraka hapa siku moja, waambiwe tu ukujie baraka, nĩ hĩndĩ ũkamenya ĩ Njoroge koguo ndathekaga tondũ tutigatũgĩraga ũguo nake. Ngiri 40 arenda ngaruta ũkũgia andũ anyu, andũ anyu nĩ unajua ukilaaniwa mpaka watu wenu wataumia. Yaani hata boma ukishalaaniwa inaumianga. Sasa watu ndio nakutaka unawaambia ndugu zanguni, dada zanguni, kuna mahali nataka kuendea baraka na inahitajika more than 60,000. Mchezo mchezo tu. Ngiri 60 ũngĩnengere thaa ici ngĩkĩrĩra. Ah, nimegwĩtĩka wa Eric. Ngiri 60. Ah, 40 na 30 zitamwagika, macho zitamwagika. Haleluya. Badala hiyo mambo yote ni vizuri kujihadhari la. Haleluya. Na sababu pengine tukienda kumalizia, unaweza kuwa wewe umekuwa ukiongea mambo ya Reverend Njoroge, mchungaji ako na hapo na ako ndani ya roho, ako na moto wa roho, nakaa tu wewe naketi chini kwako kwa kitchen mnaongea hiyo hiyo kanisa, hata kama inakaa kama sitaenda Sunday, huyo mchungaji, hiyo mchungaji, hiyo yote mambo inakaa ku attract laana. Wewe mambo kama hayo, kama unajua ya kwamba umekuwa ukipatana nayo, Bwana asifiwe. Na ukiongea mambo negative ya kanisa, unajua ukiongea mambo negative yangu sana na kunichapa, hautapokea baraka. Bwana asifiwe. Hebu tuseme Sunday huku wa church. Unadhani roho yangu itafurahia? Sunday hiyo ingine huku wa church, hiyo ingine huku wa church. Nilikupea ushirika, uendagi ushirika. Roho yangu itafurahia? Bwana asifiwe. Na kabla ufike kwa mambo kama hayo inaitwa malaana. Unapojua unakuwa katika hiyo process ya kuongea mambo ya wachungaji, sio tu wa Emmanuel, ni wachungaji ambao hasa wamebaki katika ulimwengu wa kweli na roho, wako na moto, ni shida kubwa. Bwana asifiwe. Na unafaa kujihadhari Na kujua kwamba kuna Mungu anatupenda. Haleluya. Uliza your neighbor amekuwa akiongea namna gani mambo ya mafuta. Mkienda nyumbani Sunday mnaongeaga magani? Kwa fellowship unaongeaga magani? Kwa kanisa Emmanuel unaongeaga magani? Wewe ukijua umekuwa ukiongea tu mambo negative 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 negative, ndio usirudie tena kuongea. Sasa mtu makosa hiyo inafanywa kwa nani wa nini wajira ya kuongea mafuta? Sasa sio laana, hatuondoi laana, tunaondoa makosa ya watu kuongea mafuta. Hiyo makosa wanafanya kuketi chini wanaongea mafuta. Inafanya kwa nini? Inafanya kwa nini? Unajua nisipokusaidia siku moja utaisha. Utalaaniwa tusipokata hiyo laini na uache mchezo mwingi na mavu. Maandiko ilituambia pale Wafalme wa Pili pale 12:16 kwa makosa yote unafanya kama umeokoka, makosa hiyo na dhambi hizo unaendaga mbele ya Mungu na masadaka bila kutajua sadaka. Wewe sijichuna hapa, wewe ndũngĩkunya no ũtangĩthiĩ ngarama, wewe kũngĩkunya haha ona rũciũ ũngĩgĩthiĩ ũikare na andũ thĩ, no ũngĩrwo nĩ kuna ngarama kama venye maandiko inasema ũrĩonaga hunjia makĩaria ũkagereo kamwaria ciao Ngai netereke ngarugĩre ciana, ngojeni nikafagie nyumba, ngojeni nikafanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu hana shida na mtu, lakini mtu anajijua mwenye amekuwa akiongea mpaka hapo tumefika. Sitaki uruke mwezi na deni, sitaki uruke mwezi na roho mbaya, ukule sande mkate wa Yesu na laini na kusubua, laini inaweza kuletea laana siku moja. Ni ukuje hapa kwa madhabahu na sadaka uumie kabisa kwa roho yako. Ukiumia wakati mwingine hutaongea mambo negative ya wachungaji. Ukuje hapa, usikuje hapa na aibu. Wewe ndio unajijua na wewe ndio unajielewa. Haleluya. Ukuje with hiyo ni ya madhabahu ya baba yenu, si utashughulikia. Si utaenda kumtembelea na kaburanketi na mkamkodoro na kauji. Wacha kushinda ukiingia chama ya na chama inaikiwa siku hizi ati wazazi wakikufa in case wakufe wanazikwa na jenye ni ya heshima. Leo ule chama nyingi ziko hivyo. In case watoto wakufe, bibi, bwana ama wazazi, sijui wataangaliwa. Na hata watu wakiletewa 80K wanatumanga kule vote wanaweka kwa biashara. Wameweka pesa ya kifo kwa biashara. Biashara haitakufa. Ndio sababu chama nyingi wachaneni nazo. Tumainieni Mungu. Wanakuja hapo wazee na hao wazee ukiwa hospitalini ukiwa mwisho wa kujagi. Ngoja ripoti ipigwe na tuleza na ka message. Mepa 35 amelost bibi, amelost bwana, amelost mzazi. Wanasukaka hapo na hema na matai na naanza kuongea English yenye ujua anapeleka wapi. Na kulia pale moja na kukushikilia, angalia, na kukushikilia na magari na adama. Waji utajira atiriri. Hawakuomba, ulikuwa unahitaji dawa hawakupei, lakini ukikufa ni our member 500 500 500. Ni afadhali nipeane kwa Mungu. Ekeane kwa Ngai na kandiga ndehera thĩ ĩno. Na gatũma na wĩra wakwa. Nyongewa ndĩ na kanitha ũrĩthika niĩ wĩtagwo wa Emmanuel. Lakini si kimu, halo mama fulani, hujasikia Ngai. Mpaka wengine wanafika mahali wanashindwa, hey, ndigĩtianĩire mũno, wetia kĩ gwaku? Si nimeenda kwa wengine sana. Umeingiza nini? Wacha guthethuka no ukureherwo. Lazima tujihadhari. Tuende wazazi tuwapelekee maguo, mauji, mauga na tuwapelekee mablanketi wapate joto. Waishi miaka 120. Si ubarikiwe sana. Na utendewe mambo mema. Inua mkono juu tuombe sababu ya Mungu. Na wewe sasa ukiamuka hapo, sababu unajua maongeo yako, mienendo yako na mafuta ya Mungu mmempelekana namna gani, ona ngendo mendete, waje kumenda umuthi na ndũngĩmenda raithi. Lazima ujiconnect na hiyo mavu. Jehova, nashukuru sababu ya watu wako.